Si mwingine huyu ni mwamba Clatous Chota Chama akiwa katika gym za Young Africans maeneo hayo ya Mikocheni, na hapa ni katika harakati za kukabidhiwa jezi namba 17, jezi ambayo ilikuwa inavaliwa zamani na Faridi Musa. Lakini kabla ya kukabidhiwa jezi hiyo, tunamwona hapa akiwa na Khalid Aucho the Tank, Dr. Khalid Aucho, mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa sana wa kulisakata kabumbu, mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha mpira unatembea, na ndicho hicho ambacho kinafanyika kwa upande wa Young Africans. Of course uwepo wa Clatous Chota Chama, lakini pia uwepo wa wachezaji wengine wengi ambao wako vizuri katika safu ya ushambuliaji ndani ya Young Africans itakwenda kuwa ni chachu, itakwenda kuwa pia ni morali kwa namna moja ama nyingine. Huyu ni Clatous Chota Chama akiwa na Jonas Mkude akisubiri kukabidhiwa jezi namba 17 na Faridi Musa, nyota ambaye of course alikipiga pale Hispania, lakini pia so far so good, sasa hivi yuko katika ligi kuu soka hii ya Tanzania, na hapa ni makabidhiano ya jezi namba 17. Nini hasa ambacho Faridi Musa anafurahi kutoka kwa Clatous Chota Chama ni uwezo wake ambao of course kwa makubwa ambayo ameyafanya akiwa Simba Sports Club na kila kitu kikubwa ambacho amekifanya ni heshima, pia ni heshima kwa namna moja ama nyingine. Ni Clatous Chota Chama akizungumza akimshukuru Mwamba, akimshukuru Faridi Musa kwa kila ambacho amekionyesha. Of course ni full respect na ni respect kweli kweli, ni heshima kwa mchezaji mkubwa kama Faridi Musa kukabidhi jezi kwa mchezaji mkubwa mwenzake ambaye ni Clatous Chota Chama. It's a full respect, so far so good. Unachosubiri ni kuona ni kwa namna gani itatendewa haki hiyo jezi namba 17, ni kwa kiasi gani ama kwa mafundi wawili wamekabidhiana jezi, mafundi wawili wamekabidhiana jezi, na kimsingi ni kwamba Faridi Musa atakuwa anavaa jezi namba 12 na ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu vyema juu ya uwezo wa Mwamba wa Lusaka, tunafahamu vyema juu ya uwezo wa Faridi Musa kutokana pia na kutokuwa katika wakati nzuri kwa misimu kadhaa iliyopita, lakini haiondoe uhalisia ya kwamba uwezo wa Clatous Chota Chama ni mkubwa sana tofauti na Mwamba wa Lusaka, na so far so good. Hichi ndio ambacho kinafanyika, inaendelea kufanyika hivi sasa. Ni special thanks, ni of course ni shukrani za dhati kabisa ambazo amekuwa.